Wanatumia chemicals kwamba wadumaza zile homoni za kiume, wachochea zile homoni za kike, ushoga unaanzia pale. Ashwa. Kwa hiyo madhara yake yana, kwa hiyo itakuwa ni shoga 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 Pro Max, si ndio? Kwa hiyo hilo ni tatizo. Lakini pia hilo la kuingiliwa kinyume na maumbile linawakuta mpaka wadada zetu hapa, si ndio? Umekutana li mtu huko limekudanganya wewe ni mzuri, na watoto wa kike siku hizi mna matatizo kweli. Ukishaambiwa wewe ni mzuri, hadi jinsi yako ya kutembea inabadilika. Mtoto atataka apite kwenye ile njia ambayo sio sahihi, utaleta aibu kwenye jamii. Sawa? Kwa hiyo tuseme kwamba ushoga Tanzania hapana. Lakini pia sambamba na ushoga limekuja sasa zima la usagaji. Mnajua usagaji ni nini? Wanaojua na wasiojua. Kama ilivyo kwa wanaume na watoto wa kike na wanawake pia, na wao wanaitana mtu na mtu wake baby. Yaani wa kike na wa kike wanaitana baby. Hao wanachokifanya wanachezeana sehemu za siri kwa kutumia vidole. Sawa? Wa kike anamchezea kike mwenzake kwa kutumia vidole. Kinachotokea ni nini? Unapomfanyia mwenzako kwa kutumia vidole vyako hivi, vidole hivi vinabeba bakteria nyingi sana, si ndio? Ni kwamba msome, muwasaidie kukabiliana na changamoto za kimaisha kwenye familia zenu. Kila mmoja alipo hapa anajua nyumbani alipaachaje, si ndio? Tusidanganyane kwamba wote ni watoto wa kishua hapa. Hapana. Wengine tunajijua, tumekuja hapa shuleni na baiskeli, mzee amefunga ule mchoma kwenye baiskeli, anasukuma na kuleta shule. Ukishafika hapa unakuwa msela, unavaa mlegezo, unatembea umebendi bega moja, wewe ndio mjanja shule nzima. Zumuni la kwanza umefanyaje? Umeliacha. Kwa hiyo ni wito wetu sasa kwamba lengo la kwanza lililota shule mlitimize. Sawa eh? Someni kwa malengo, kuweni na ndoto za kufika mbali. Sawa eh? Yaani hata sisi tunaotuona hivi. Yaani kwa mfano hata mimi unayeniona hivi. Nimevaa uniform hivi hivi, nimeingia darasani, nimechapwa, nimefundishwa na nikafundishika.
Kwa majina ninaitwa Anita Anatori, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Rukale, kata ya Nyaishozi. Afisa hii imenisaidia kwa baadhi tu ya mambo, kwa mambo yaliyoongelewa, sana sana mambo ya kimaadili. Mambo ya kimaadili imetusaidia sababu waliopo hapa wengi ni wazazi na itawasaidia katika uleaji wa watoto, jinsi ya kutunza familia, maana wazazi kwa kiasi fulani watu walikuwa tumejisahau kwa upande wa malezi. Tumewachia sana wadada wa kazi, tumewachia sana walimu, tumeachia jamii. Wazazi kuna jinsi tulikuwa tusimami kwa nafasi zetu. Kwa hiyo tumepata muda mzuri wa kupata baadhi ya elimu ambayo tutaenda kuitumia. Kila anayetoka hapa anasambaza elimu kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine. Siku ya siku tunakuwa na jamii yenye maadili bora. Wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa wazazi, wawe tayari kumpeleka tu mtoto shule. Sio kwamba yale malezi na kila kitu ni kwa ajili ya mwalimu. Mwalimu hawezi kujua kwamba kila mtoto ana daftari, mwalimu hawezi kujua kila mtoto anaendeleaje. Kuna umuhimu wa mzazi kumpeleka mtoto shule na ukaendelea kufanya ufuatiliaji. Na walimu pia wanakutana na changamoto nyingi, kwa sababu unakuta darasa moja lina wanafunzi 80, mwalimu akajue kila maendeleo ya mtoto kuna ugumu wake, lakini ni rahisi sana unavyompata mwalimu akakueleza changamoto za mtoto wako, akakueleza anaweza wapi, anakwama wapi, ili uweze kujua uanzie wapi. Kwa sababu mwalimu kukagua kila daftari la mtoto kwa kila siku na akakupe wewe mrejesho, nadhani walimu wana nafasi yao na wazazi tuna nafasi zetu. Vitu vya kujisifia of course ni vingi, ni vingi. Kwenye kata yangu, naongea kwenye kata yangu ya Nyaishozi, mimi nafika hapa nimekuta wananchi wanatoka Rukale kwa mguu kutembea kuja Nyaishozi kutibiwa kwa kipindi ambacho tumekuwepo kwa kushirikiana na wenzangu kwa ujumla kama kata tumejenga zahanati ya kijiji Rukale ambapo sasa hivi wananchi wanatibiwa kule na wanafurahia huduma hiyo kwa sababu ni huduma ambayo inapatikana muda wote na kwa ukaribu. Kuna upatikanaji wa maji, kuna utengenezaji wa barabara, barabara zinaendelea, hata hizi barabara ndogo za vijijini. Maendeleo ni mengi, hata elimu wanayopata wanapata muda mwingine watu watenga muda labda kila Alhamisi wanakuja, kuna maswala tu yanajua sometimes kuhusu sheria.
Kwa majina naitwa Mwalimu Deus Gereon, ni mwalimu wa nidhamu katika shule ya sekondari hii ya Nyaishozi. Binafsi nimefurahi na kikao cha leo kinachojumuisha viongozi wa serikali na watumishi na chama tawala kwa ujumla. Kwa binafsi nashukuru sana kwa jinsi serikali ilivyojipanga kuhakikisha wanafunzi Walimu na wazazi wanashirikiana kwa pamoja kupata mafanikio mazuri ya kielimu, lakini pia na nidhamu kwa ujumla. Mimi niipongeze serikali kwa jinsi wanavyojipanga na kutekeleza ilani yao na kuhakikisha tunasonga mbele katika swala la taaluma. Kwa jinsi serikali ilivyojipanga, mimi naona tutaenda mbali zaidi. Kwa kweli nimpongeze Mama Samia, rais wetu, rais mpendwa. Amefanya kazi nzuri kuwashirikisha wazazi, viongozi na walimu kukutana kwa pamoja ili kuliepusha taifa katika adha ya usagaji na ushoga. Katika hili watu wengi wataelewa, kwa sababu baada ya kikao hiki watu wataelekea sehemu mbalimbali nyumbani kwao